Kuna msemo wa Kiingereza unaosema "Music is a universal language", yaani muziki ni lugha ya ulimwengu. Hii inamaanisha kwamba muziki unaweza kuzungumza na mtu yoyote bila ya kujali lugha ya taifa lake. Na hii ndiyo sababu unaweza kusikiliza muziki ambao huelewi wanachomaanisha kutokana na lugha wanayoimba, lakini ukaufurahia sana. Inawezekana ukawa huamini kauli hii, lakini kundi hili la muziki kutoka Korea Kusini ni ushahidi tosha kabisa, kwani hivi sasa dunia inaliangalia kundi la BTS kama moja ya makundi bora zaidi ya muziki kuwahi kutokea, kwani kundi hili limefanikiwa kuteka soko la dunia licha ya ukweli kwamba nyimbo zao nyingi wameziimba kwa lugha yao ya Kikorea. Rekodi zao katika chati na masoko ya muziki barani Ulaya, Marekani na duniani kote zinashangaza sana, hasa kwa kundi lisiloimba Kiingereza. Umaarufu wao ni mkubwa sana na hili linafanya tutamani kuwajua kiundani. Hivyo shukrani ziwaendee wote walioomba video hii kupitia sehemu ya comment katika video ya historia ya Westlife, na kama bado hujaitazama tafadhali fanya hivyo. Na bila ya kupoteza wakati, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye historia kamili. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. BTS ni kundi la muziki wa pop kutoka Korea Kusini ambalo linaundwa na wanamuziki saba: V, Suga, J-Hope, Jin, RM, Jimin na Jungkook. Kabla ya kufika katika mafanikio ya kuuza mamilioni ya nakala na kujaza viwanja kwa maonyesho yao, kwa mara ya kwanza kabisa BTS waliachia albamu yao tarehe 12 Juni mwaka 2013, lakini huo sio mwaka ambao kundi hili liliundwa. Historia ya kuundwa kwa BTS inarudi mpaka mwaka 2010 ambapo kiongozi wa kundi hili aitwaye RM alikuwa akipambania ndoto zake za kuwa mwanamuziki wa kufokafoka, kwani alikuwa akipenda sana muziki wa hip hop. Katika harakati zake alikutana na bosi wa kampuni ya muziki iitwayo Bang Entertainment aitwaye Bang Si-hyuk, ambaye alipenda sana namna RM alikuwa na rap, hivyo akaamua kumwendeleza katika muziki wake. Baada ya muda wakawa na mpango wa kufungua kundi la muziki, hivyo wakafanya usaili mkubwa, ndipo wanamuziki wengine wakaongezeka kwenye kundi, ambapo wengine walikuwa wana rap na wengine walikuwa waimbaji. Na mpango wa kwanza kabisa ulikuwa ni kutengeneza kundi la wanamuziki wa hip hop, lakini baadaye waliamua kuchanganya. Unapokuwa na kundi lazima ulipe jina, na mara nyingi mchakato wa kulipata jina litakalopelekwa kwa mashabiki huwa ni mrefu sana au unaopitia majina mengi sana. Licha ya kwamba haijulikani ni majina mangapi kundi hili walipendekeza mpaka kuja na jina hilo la BTS, lakini iko wazi kuwa hata hivi sasa jina hili limekuwa likinyambuliwa na kuongezewa maana kila baada ya muda. Kwa maana ya mwanzo kabisa, BTS inasimama kwa kifupi cha neno la Kikorea Bangtan Sonyeondan, au kwa Kiingereza waweza sema Bulletproof Boy Scout. Lakini mwaka 2017 BTS walitangaza kuwa jina lao hili litakuwa likimaanisha Beyond the Scene. Kama nilivyokueleza kuwa kundi hili liliundwa mwaka 2011, lakini walikuja kutoa albamu yao ya kwanza ya Too Cool for School mwaka 2013. Unaweza kujiuliza wakati wote huo walikuwa wakifanya nini? Ukweli ni kwamba kundi hili walianza kwanza kwa kujitangaza, walitaka wafahamike kwanza kabla ya kutoa kazi yao rasmi. Hivyo wakawa wakionekana katika tovuti mbalimbali, matangazo, lakini pia walikuwa wakiimba cover za nyimbo za watu wengine na kuziweka katika mtandao wa YouTube pamoja na kuonekana kwenye vipindi mbalimbali vya televisheni. Baada ya muda kufika, ndipo wakatoa albamu yao ya kwanza, na baada ya hapo BTS walianza kupanda chati kwa namna ya kushangaza kiasi cha kuvunja rekodi kadhaa nchini Marekani ambazo ziliwekwa na watu kama Michael Jackson na kundi la muziki linaloaminika kuwa ni kundi bora la muda wote, The Beatles. Nimekueleza kuwa BTS wameshika chati za muziki duniani, lakini pia napenda ufahamu kuwa kundi hili la muziki hawana nyimbo za Kikorea tu. Kundi hili wamewahi kutoa nyimbo zao kadhaa ambazo wameimba kwa lugha ya Kijapan, na hili ni moja ya jambo la kipekee kuhusiana na wanamuziki wa kundi hili, kwani wana uwezo wa kuongea Kijapani vizuri kabisa, lakini pia wana nyimbo yao iitwayo Dynamite walioiimba kwa Kiingereza, nyimbo ambayo imeshika nafasi ya kwanza kwenye chati kubwa za muziki duniani. Wanapokuwa wanamuziki wengi namna hii katika kundi, Kuna kuwa na vitu vingi sana vya kuwaongelea, hivyo kwa kuwa ushafahamu ni namna gani kundi hili lilianza, wacha nikupeleke katika facts mbalimbali zinazowahusu BTS. Kutokana na mafanikio yao makubwa katika muziki, kuuza mavazi, pamoja na kuonekana katika vyombo vya habari na tafrija mbalimbali, BTS wanakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 100. Lakini pia kila mwanakundi anamiliki mamilioni ya pesa binafsi, kwani wamekuwa wakiruhusiwa kufanya nyimbo na projekti mbalimbali binafsi nje ya kundi. Licha ya mamilioni walionayo, inadaiwa kuwa BTS wamekuwa wakiingizia serikali ya Korea Kusini mamilioni ya pesa za kigeni, na hii ni kutokana na kwamba kumekuwa na ongezeko la watu ambao wamekuwa wakisafiri na kuingia nchini humo ili kwenda kuyashuhudia maeneo ambayo BTS wamezoea kwenda, iwe migahawa au katika location maarufu walizofanyia video za nyimbo zao, lakini pia katika maonyesho ya kundi hilo. Hivyo serikali ya Korea Kusini wanawaheshimu sana BTS kiasi cha kupewa heshima na rais wa nchi hiyo. Kabla ya kuwa na mamilioni na kila mmoja kumiliki majumba ya kifahari, BTS walikuwa wakiishi nyumba moja, na hiyo iliwasaidia sana kupatana na kujuana vizuri, na inadaiwa mpaka hivi sasa wamekuwa wakiishi nyumba moja licha ya kwamba baadhi ya wanakundi wamekuwa wakinunua majumba ya kifahari. Kama ambavyo wanaonekana, mpaka video hii inaandaliwa, hakuna mwanamuziki wa kundi hili ambaye amefikisha umri wa miaka 30. Mwanamuziki mkubwa kuliko wote ni Jin ambaye ana umri wa miaka 29 na mdogo kuliko wote ni Jungkook aliye na umri wa miaka 24 tu. Licha ya mionekano yao ya kuwavutia wanawake wengi duniani, maisha ya mahusiano ya kimapenzi ya wanamuziki wa BTS yamekuwa siri kubwa na sintofahamu, na katika nyakati tofauti tofauti kulikuwa na fununu kuhusu wanamuziki hao kuwa katika mahusiano mbalimbali, lakini hakuna ushahidi uliowahi kupatikana, huku wanamuziki hao wakikana kila wakati kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hivyo tunaweza kusema wote ni single boys. Licha ya kuwa wanamuziki hao wanafanya vizuri katika burudani, lakini pia wapo kati yao ambao ni wasomi na mmoja wao ni genius. Kiongozi wa kundi hilo RM anadaiwa kuwa ni genius, yaani mtu mwenye akili nyingi sana kupita wenzie, na si kutokana na maoni ya watu tu, bali ni kutokana na testi za kitaalamu alizofanya. Lakini pia wanakundi wenzie wamethibitisha hilo, kwani mwanamuziki huyo ana uwezo mkubwa sana wa kuandika nyimbo, kuongea lugha ya Kiingereza kama mzaliwa, lakini pia kujifunza vitu vipya. RM akiwa na wenzie Suga na J-Hope mwaka 2018 walijiunga na chuo cha Hanyang Cyber University wakisoma masters katika masuala ya usimamizi wa biashara na matangazo. Kwa miaka mingi kumekuwa na tuhuma mbalimbali juu ya watu maarufu wa Korea Kusini kufanyishwa sana kazi bila ya kujali afya zao wala maisha yao binafsi. Ndio maana wengi wamekuwa wakijiua au kuwa na afya mgogoro. Katika kundi hili pia kulianza kuonekana shida za kiafya kwa wahusika. Tukianza na mwanamuziki Jimin ambaye amekuwa akisumbuliwa sana na masuala ya shingo na mgongo tangu mwaka 2017, ambapo alionekana kwenye onyesho akiwa amekaa wakati wote alioimba, tatizo ambalo lilikuwa likijirudia na kutoweka mpaka ilipofika Januari mwaka 2022, ambapo Jimin alidaiwa kupelekwa hospitali akafanyiwa upasuaji wa haraka, lakini pia alikutwa na COVID-19. Jungkook naye alianguka ghafla katika onyesho huko Chile na inadaiwa ni sababu za kiafya, yaani alikuwa akiimba huku anaumwa. Mwaka 2018 wakiwa kwenye onyesho jijini Paris, Ufaransa, mwanamuziki V naye alikuwa akifanya onyesho huku anaumwa, hivyo kuna baadhi ya sehemu katika vipande alivyotakiwa kuimba hakuweza kuimba, alikuwa akikaa kimya tu. Mpaka hivi sasa BTS wana tuzo 442 kutoka duniani kote. Hii inaonyesha ni jinsi gani muziki wao umekubalika. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.